Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano.
Ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ahidi uchumi imara Singida, miundombinu masoko kuimarishwa, ajivunia CCM kujali utu, Bashiru asema ni mgombea bora, Sumaye amkubali maono, Wasira aagiza mambo matatu kupata ushindi uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. TLP kujenga kambi za wazee kila mkoa, adatalia kufufua kujenga viwanda vya kimkakati. Habari katika ukurasa wa 3. Watahiniwa milioni 1.1 kuanza mitihani darasa la 7 leo. Habari katika ukurasa wa 18. Jamhuri yaomba mapingamizi ya Lissu yapuuzwe. Habari katika ukurasa wa 18. Hatima vigogo CWT Septemba 24. Habari katika ukurasa wa 5. Viwanda vya Tanzania vyang'arisha nchi madini kinywe. Habari katika ukurasa wa 18. TANESCO yaokoa bilioni 1.3 ununuzi wa vyombo vya moto. Habari katika ukurasa wa 15. Balozi Urusi avutiwa na bandari ya Mtwara kuita wawekezaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Dr. Bashiru avunja ukimya kwa Samia, afunguka kwa mara ya kwanza aliyoyapitia Samia baada ya kifo cha JPM, azungumzia nchi ilipo, asema heshima ya watu inalindwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndugu, katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ya Dr. Bashiru Ali ikisema, nilishiriki katika vikao vya kutuvusha baada ya msiba na wapa ushuhuda wa pili. Kiongozi wetu huyu Samia alionyesha umakini, utulivu na ujasiri mkubwa. Gazeti hili limeandika uchaguzi hautaathiri mzunguko wa fedha. Habari katika ukurasa wa 3. Benki Kuu inafanya kazi kuhakikisha fedha inapatikana na ina thamani ile ile ili biashara na shughuli ziendelee kama kawaida kwa ukuaji wa uchumi. Hii ni nukuu ya Emmanuel Tutuba. Tundu Lissu ahoji mashahidi wake kuwekwa kando. Habari katika ukurasa wa 5. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameibuka na mapya akilalamika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pamoja na mambo mengine kwa kutoorodhesha mashahidi anaokusudia kuwaita mahakamani katika kesi ya uhaini inayomkabili. Miongoni mwa mashahidi aliodai aliwataja, lakini undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Waziri Mkuu Faransa abipu bunge wampigia. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika SAU kukomaa na kilimo, habari katika ukurasa wa 2. Darasa la 7 waanza mitihani, NECTA yaonya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Bashiru, Dr. Samia kiongozi makini na jasiri, pia apongeza utulivu alionyesha baada ya kifo cha Magufuli, afafanua magumu aliyopitia akipokea nchi akaivusha salama. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanafunzi darasa la 7 kuanza mtihani wa taifa leo, habari katika ukurasa wa 4. Biteko kumchagua Samia ni kuchagua maendeleo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. TANESCO yaanika mpango wa kuboresha huduma, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Nchimbi anika vipaumbele vya CCM Kalambo, Habari katika ukurasa wa 3. Waziri Kombo anadai dira ya Tanzania jijini London. Habari katika ukurasa wa 3. Israel yoshambulia mji wa Homs nchini Syria. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake wenye ulemavu na ushiriki kwenye uchaguzi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Lissu ngoma nzito. Adai nyaraka alizopewa gerezani zilikuwa na kurasa 16 pekee, ila hali nyaraka za mahakamani zina kurasa 101. Awasilisha hoja ya kuachiwa huru mara moja. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Bashiru, Samia ni kiongozi jasiri na makini. Habari katika ukurasa wa 3. Sawi ahidi ajira milioni 10 na kilimo bila kemikali. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mgombea urais kupitia chama cha Sauti ya Umma SAU Majaliwa Kiara akipiga selfie wakati akiingia kuzindua mkutano wa kampeni. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makala maalum, samaki wapungua kwa kasi katika ziwa Tanganyika. Habari katika ukurasa wa 5. Bilioni 18.5 za kosa walengwa, serikali ya laumu usajili. Habari katika ukurasa wa 15. ZEC kufungua pazia kampeni za Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye limeandika vita vipya CCM, wagombea ubunge wajitapa kupata waziri. Mbali ya wagombea hao kuota kuwa mawaziri, wapo wanaotamani nafasi ya waziri mkuu baada ya Kassim Majaliwa kumaliza muda wake. Habari katika ukurasa wa 2. Zitto Baba Levo hapatoshi, habari ni katika kurasa za ndani. Samia aibua gharama ya miradi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bilioni 1.1 kutahiniwa na 7 leo, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. NLD yaahidi mashine za mkonge, habari katika ukurasa wa 4. Kikwete yaokoa mabilioni ya matibabu, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ijayo raha tupu. Kauli ya mgombea wa urais CCM Dr. Samia awahidi wa Tanzania neema akichaguliwa Oktoba 29. Atoa ahadi hiyo katika mkutano wa kampeni maeneo ya Buhi, Manyoni, Ikungi, Singida mjini. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Nchimbi ataja misingi ya CCM, habari katika ukurasa wa 2. Wasira elekeza mambo matatu ya ushindi CCM, habari katika ukurasa wa 3. Milioni 1,172,279 kufanya mtihani darasa la 7 leo, habari katika ukurasa wa 7. Makini UPDP Ada Tadea warejesha fomu za urais Zanzibar, habari katika kurasa za ndani. CCK kuvalia njuga lishe bora uchumi. Mgombea urais kupitia chama cha kijamii CCK David Mwaijojele amesema chama hicho kimejipanga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ahimiza utekelezaji diplomasia ya uchumi Zanzibar Japan. Habari katika ukurasa wa 2. Ubunifu majengo nguzo muhimu kiuchumi, habari katika ukurasa wa 2. SMZ kuweka mazingira mazuri utekelezaji miradi ya TASAF 3, habari katika ukurasa wa 2. Netanyahu kutoa ushahidi mahakamani, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika mziki mnene, nje moto ndani moto, 60,000 idadi ya mashabiki watakaoingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba Day 2025 ni Simba dhidi ya Gor Mahia Jumatano ya leo uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili pia limeandika hili ni tamasha la 17 la Simba Day lililoanzishwa mwaka 2009 wakati wa uongozi wa Hassan Dalali. Mwanaspoti limeandika Ekwa aishtua Yanga akiwa kambini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kagame Cup Ijumaa ni Singida dhidi ya KMC saa 10 kamili jioni KMC Complex. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Gazeti Habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo limeandika Niger Iduwaza Taifa Stars, Tembo Warriors yaanza kwa kipigo, Simba kutambulisha jeshi lake leo. Habari ni katika kurasa za ndani. Wakazi kumkosea heshima Master J ni kosa kubwa, habari katika ukurasa wa 21. Tunakwenda kurudisha heshima ya Simba Magori, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Tamasha la Simba Day kutikisa leo, habari katika ukurasa wa 23. Al Nassr Clara bingwa Saudi ya Super Cup 2025. Gamondi furaha tele, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Judo wahimizwa kujitokeza kampeni za uchaguzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Stars bahati mbaya kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 23. Kocha Santo atimuliwa Nottingham, habari katika ukurasa wa 22. Nyota Singida usipime, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumatano ya leo. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.